Hadija, vipi?
Poa.
Ah, nimekusubiria muda mrefu hapa, nikajua utatokea. Maana muda mrefu sana nakutumia message. Mbona ulikuwa wapi sasa? Ulikuwa wapi?
Yaani mwanaume nakuchukia.
Unanichukia kwa sababu gani?
Kwa nini unitimizii kitu nilichokuomba?
Ah, nilikwambia Hadija, nisubirie ndani ya siku mbili tatu, nikipata nitakupa.
Oh, nikusubirie.
Eh.
Basi sikia nikwambie.
Ehe.
Kuanzia leo muda huu sitaki unitafute tena. Na mimi sio mpenzi wako.
Kwa sababu gani?
We ni mwongo.
Sikiza Hadija, nikwambie. Kwa kuwa umeamua hivyo basi asante. Ingawa mimi kweli nilikuwa nakupenda. Yaani katika wanawake wote nilikuwa nakupenda ni wewe. Sasa kwa vile umesema wewe mimi na wewe kuanzia leo mapenzi basi. Sawa. Alafu kama ulikuwa hujui, mamangu aliniomba hela. Kiuzuri nimepambana huko mtaani nimepata hii hapa hela hii. Hii hapa 30,000 ambayo wewe mwenyewe ulitaka nikutafutie nia hapa. Nilikuwa nimepata hapa, nilikuwa nakusubiria uje nikupe hii hapa hela. Sasa kwa vile umesema mimi na wewe mapenzi basi. Sawa, fresh. Nitamtumia mamangu hela kijijini.
Basi nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu.
Ulikuwa unatania kivipi?
Ah, mimi nakupenda. Mbona nakupenda sana tu.
Na nipenda sababu umeona hela eh?
Ah, nakupenda bana, mimi sijaona hela. Si unajua tena
Wangu, mbona mwanzo umenikataa umesema sikutimia?
Ah, mimi nilikuwa nakutania bana mpenzi wangu.
Ulikuwa unatania?
Usiniutanie.
Ulikuwa unatania?
Ah.
Ulikuwa unatania?
Sikuwa serious, basi nielewe.
Sasa na mimi nasema niko serious, naenda kumtumia mamangu hela kijijini. Wewe niachie.